Mungu wa duniani, mama hakuna, hayupo,
Hakuna kama mama.
Nani kama mama?
hayupo.
Mbona wa?
Wewe una masiala kwenye kila kitu.
Basi okay, achana nayo masiara yangu. Chukua lile neno langu ninalokuambia. Neno la kaka mkubwa analokuambia. Katuzidi huyu. Ukiachana na hivyo vitu kiukweli, mimi upande wangu bwana, natafuta nyumba sehemu nyingine. Lengo langu sitaki nirudi nyumbani kwa sasa hivi. Nataka nimkomeshe mke wangu. Hasa Chioma, nataka nimtie adabu. Ajue kwamba mimi ni mwanaume na alichonifanyia amenikosea. Lazima nimnyoshe kwanza.
Sahihi.
Hizi ndoa ndugu zangu, mbona zitatutoa roho hivi?
Brother.
Kuna yeyote ambaye aliwaza au kufikiria kwamba tutakapoingia kwenye hii hatua kuna vizingiti vingi, wakati kila mmoja alikuwa na ndoto ya kuona kwamba nikishaoa, nikishakuwa na mke ndani, basi ndo nimeamaliza. Kumbe ngoma ndiyo kwanza inaanza.
Na hiyo ndo shida ya vijana wengi. Unajuaga ndoa ni sehemu ya starehe, ubwabwa mzuri, samaki mkubwa, sijui nini.
Unajua mpaka nimekaa nimejiuliza, eh? Labda pengine tumekaa mbali sana na Mungu.
Yeah.
Mi binafsi ukiniuliza sikumbuki mara mwisho nimeenda kanisani lini mitoni.
Yeah, ni kweli, kweli, kweli.
Nyinyi mna swali hapa?
Hamna.
Umefika wakati wa kumrudia Mungu na kumwelezea matatizo yetu, kwa sababu haiwezekani.
Kweli. Kweli.
Kwa nini sisi tu ibada hatufanyi?
Ibada tufanyi kweli, kweli, kweli. Kaka, huyu ndio maana Mungu alimpa hekima, unajua? Hekima hiyo imetumika.
Samani, ina maana brother, mpaka leo hii hamjaweka kila kitu sawa na Wendy.
Unajua tumetoka hospitali tumerudi nyumbani, ha? Hatukukaa sana, ghafla akanitoroka. Sijui amekwenda wapi, lakini nitawaambia kitu kimoja ndugu zangu, hisia zangu hazinidanganyi kabisa. Kuna mtu ndugu zangu, kuna mtu anaivunja ndoa yangu. Mimi sio mpumbavu kiasi hiki nishindwe kuitambua ndoa yangu ambayo nimekuwa nayo almost miaka 10 sasa. Mimi sio mpumbavu.
Yaani unajua nawaza anakutorokaje, yani anawezaje eh?
Unajua kuna muda unaweza tukajiona kama vile mashababi tumekamilika. Kila kitu unakiweza, lakini kumbe kuna mtu mjinga mjinga, yani kuna jitu lingine ni jinga jinga tu linakuja mtu ana saa nyingine anampigia mtu. Mjinga, yani huyo mtu unaweza akawa hana mbele wala nyuma.
Hebu subiri bwana. Saidi, subiri bwana. Wewe blaza, wewe hilo swala umelichukuliaje? Kuna hatua zozote labda kama unahisi kuna mtu anakuharibia ndoa, wewe umeamuaje?
Ona uzuri. Kama vipi bro, tumtafute. Tumalizane naye si kimya kimya.
Kimya kimya, kiume kiume.
Tunamtafuta, tunaminya sehemu.
Nilichokiamua mimi, nimemwacha Wendy awe huru na maisha yake, awe huru kufanya kile ambacho anajisikia kukifanya kama mwanamke, kwa sababu twende mbele na kurudi nyuma guys, huwezi kushindana na kiumbe kinaitwa mwanamke.
Mwanamke, yeah.
Lakini kuna usemi ule wa Waswahili wanasema, mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani, eh?
Marejeo ngamani, ngamani, yeah.
Kwa hiyo mimi kwa sasa nimeamua tu nitakuwa naishi na Suzi, niende sehemu ambayo at least napata faraja basi. Lakini nasisitiza kuna mtu.
Kamkubwa.
Na ndo maana imesisitizwa kidole kimoja kivunji chawa. Walikuwa na maana
Oh, unathibitisha kwamba ni bora abaki na Suzi.
wote,
Oh, sio rahisi hivyo wazee.
Unajua kamkubwa kaongea kwa uchungu, kwa uchungu.
Sio, no, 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 unajua huyu anampenda sana mke wake.
Kwa uchungu kaongea sana. Yaani kwa mfano sisi hapa, sisi unajua sisi tuko watu wanne. Tunaamua kumtafuta macho kwa macho, mguu kwa mguu. Jamaa tunamkamata, tunaning'inia naye vizuri tu yani. Sisi tunamalizana naye.
kama kosa sio la kwake.
Atajua mwenyewe tunamalizana naye kiume.
Mimi nafikiri ndugu zangu Tungeenjoy tu kwa sababu hizi ni hisia, bado sina uhakika. Kwa nisimhukumu mtu ambaye pengine wala hahusiki.
Oh. Mwaisa, wewe unalionaje la Mwaisa? Hawa wazee wa nini hawa? Maparachichi hawa.
Sasa kuna kitu hakiko sawa kaka.
Vitu vingi.
Ngoja tuenjoy.
Mwaisa, fanya jambo, huo mzee wa maparachichi.
Tuenjoy bwana, tuachane na mambo.
Hata uchawi.